Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, hususan wale ambao wanaishi katika maisha ya kiroho, maisha ya kirohani, hakuna haja wewe uwakimbie watu au uwaepuke watu, eiza kwa tofauti zao, aiza labda wamekuroga au wanakutukana, wanakutusi, wanakusemea mambo ya urongo. Mtu ambaye amekomaa kiroho wala hawakimbii, isipokuwa ataangalia namna nzuri ya kuishi nao. Hata kutoa msaada kuwapa wale maadui zako, waweza kuwasaidia, lakini utaangalia utumie njia ipi, labda njia isiyokuwa wewe kwa kumtumia mtu mwingine. Labda ukawapa msaada, usiwape pesa, ukawapa kitu cha kuuza, lakini hapo pia unakuwa umeangalia namna gani ya kuweza kuwasaidia. Huyu mtu anakuwa amekomaa moja kwa moja kiroho, na mtu ambaye anakomaa kidogo kidogo au ndo anaanza kuchipukia na kuibukia, mara nyingi anakuwa ni mwenye kukimbia. Anawakimbia watu. Akiona we ni mbaya anakukata, anakukimbia. Lakini la kujiuliza kwamba utakimbia watu wangapi, utawaepuka watu wangapi? Watu wengine lilokuwa la sawa ni kuwaelewa tu vile walivyo, kuwaelewa na kuishi nao vile tu walivyo, na kuwasaidia kutafuta njia ya kuishi nao. Yaani kwa sababu kama kweli umekomaa kiroho na unakiri wewe ni mtu wa kiroho, hauwezi kukosa njia ya kuamiliana na mtu ambaye unajua mtu huyu ni mchawi. Hautokosa njia ya kushirikiana naye. Au unajua huyu ni mwizi, hautokosa njia ya kuwasiliana naye. Ama saa nyingine ukawa unafahamu labda mtu huyu mpenda hela, labda mimi mke wangu anapenda hela, unaona njia sawa ni kumwacha. Je, utaacha wangapi? Huyu umempata mpenda hela, utamwacha. Utakuja kumpata mwingine mpenda ngono labda, na we ni mtu wa safari, itakuwaje? Na huyu utamwacha. Kwa hiyo nafikiria kila mtu ni kupambana na hali yake na kupambana na hali iliyomkuta, kwa sababu watu ndo hawa hawa. Tujaribu sasa kuwalea, tuwavumilie, tuleane, tuvumiliane. Anasema wewe kama mtu wa kiroho ni mwalimu, jifunze kuwalea watu wala si kuwahukumu, lakini pia usiwafanyie hujuma, usiwahujumu, kwa sababu hujuma yako kubwa. Wewe ukisema umhujumu mtu, una akili, una marohani, una msaada, knowledge yako imekwenda juu, utahujumu wangapi? Utahujumu wangapi? Lakini pia kwa hiyo lau kila mtu katika section yake, ndoa, mapenzi, kazi, biashara, malezi ya kulea watoto, kuamiliana na ndugu, angekuwa anachukua jukumu la ulezi, maana yake tusingepata watu wanagombana, talaka zingepungua, tusingepata watu wanaapizana kwamba hata kuzikana tusizikane. Vikao vingi, mimi hata juzi nimehudhuria kikao kimoja, mama anamwambia mwanaye kwamba mimi usinijue, na hata siku ukisikia nimekufa usije, na hata ukisikia baba yako amekufa ukija nitakula nyama, nitakukula nyama, lilia huko huko. Wala tusingefika hapa. Maana yake mama amevua sifa, amejivua sifa ya ulezi. Ikiwa mwanao wa kwanza amefanya hivyo na mwingine hakija itakuwaje? Na mwingine pia akija, fungua sha shukrani. Na mwingine pia akija, maanake utawakataa wote. Wa kwanza umegombana naye umemkata, wa pili akibadilika naye utamkata. Sasa ukiwakata watu wote inakuwaje? Kwa hiyo njia ya sawa sisi tuleane, tuvumiliane. Na pia wallahi anasema waweza tafuta njia nzuri kuwa kama mtu wa kiroho ya kuzima fitna. Waweza tafuta njia nzuri ya kuzima fitna. Ukazima fitna mfano. Lakini pia ikiwa kuzima fitna Kuizima fitna ni pamoja na kuangalia namna ya kubadilisha tabia. Kwani umemjua mimi mke wangu mpenda hela, ukajua huyu anapenda hela kwa sababu anazipeleka kwao, kumbe kwao wako chini sana kiuchumi, ndio maana huyu amekuwa kwangu anavuna hela. Angalia namna ya kusapoti uchumi wa kwao ukanyanyuka, ile tabia utakuwa umeiua. Unajua mtu huyu anasema uongo. Kwa nini anasema uongo? Kwa sababu ana njaa. Okay, angalia namna ya kuibadilisha njaa ile, atasema ukweli, atanyoosha. Mtu huyu mchoyo, mchoyo kwa sababu labda ameishi maisha fulani, anahisi mambo yawezekanikaji, yaani ni ile nini unasema ajabu, waweza mrekebisha na akakaa katika njia ya sawa. Kwa hiyo tuchukue njia ya kulea na namna ya kuishi nao watu, yaani jitahidi katika watu ambao umeishi nao katika au umeshirikiana nao katika biashara, kazi, ndoa, mahusiano, safari. Jitahidi umebadilisha hata watatu kwa mwaka, kwamba fulani alikuja hapa muhuni, lakini nimembadilisha kwa kutumia elimu yangu ya kiroho na power na energy nilokuwa nayo, amekuwa mtu mwema. Lakini pia waweza usema fulani alikuja hapa alikuwa mwizi, nimemrekebisha. Lau kila mtu angekuwa anabadilisha kwa mwaka watu wawili au mtu mmoja, umembadilisha labda mwizi yule pale, kambadilisha mtu labda jambazi, mimi nimembadilisha mtu anayesema uongo, wewe umembadilisha mtu ambaye anapenda kupigana, mkorofi. Tungepata jamii safi na jamii nzuri yenye kupendeza. Lakini hii kukatana katana hii kwamba huyu tena siwezi nikashirikiana naye, huyu siwezi nikashirikiana naye tena kwa sababu huyu bwana ana tabia ya kusema kweli kama ya kwangu. Nani wa kumrekebisha? Wewe ndo uwe mlezi, mrekebisha, aache hiyo tabia. Kwa hiyo tutashirikiana sana ndugu zanguni, minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin.